Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Moja kati ya maneno ya wahenga yalikuwa yanasema ni vyema sana ukaishi vizuri na watu kwa sababu huwezi jua ni nani atakusaidia siku moja. Hilo jambo naweza nikasema Queen Darleen aliweza kulifanya vyema zaidi hata pale ambapo ilikuja kuonekana kwamba kuna sintofahamu baina ya kaka yake na wifi yake ambaye ni bibie Zari the Boss Lady, mwanadada huyo, lakini Queen Darleen aliendelea kufanya mawasiliano vizuri kabisa na Zari, na mwisho wa siku naweza nikasema wawili hao walionekana kwamba walikuwa wameshibana. Naye jana tuliweza kuona kwamba Queen Darleen ameweza kujifungua na ni jambo zuri kiukweli, kwa sababu ni kitu ambacho kila mmoja na kila mwanadamu anafurahia kuona pale ambapo anaweza kupata mtoto. Lakini ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Queen Darleen mwenyewe, naweza nikasema usiku wa kuamkia leo hii tarehe 10 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2020, ikiwa ni siku special zaidi, Queen Darleen ameweza kupata mtoto na mume wake Isihaka. Hilo jambo naweza nikasema bibie Zari the Boss Lady limeweza kumfurahisha kwa upande mmoja ama namna moja ama nyingine, na ameweza kufunguka mambo mengi na mazito zaidi. Hapa hapa Matukio Online TV utajua nini hasa Zari amekifunguka kwa wifi yake huyo. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, tukumetisha kinoma noma. Bwana Queen Darleen alikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa sambamba na bega kwa bega kuweza kuona labda kwa namna moja ama nyingine kaka yake anaweza kurudiana na bibie Zari, na Queen Darleen aliamini kabisa kwamba Zari ni moja ya wanawake ambao anastahili kuwa na kaka yake kwa kipindi chote cha maisha yake, kwa sababu yeye alikuwa ni moja ya watu ambao walipiga kampeni vizuri, na kila ambapo aliweza kufanyiwa interview basi aliweza kutoa sifa nzuri zaidi kuhusiana na mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady. Na hatimaye basi naweza nikasema Zari ameweza kulipa wema ambao Queen Darleen amekuwa akiufanya siku zote, na yeye Zari ameweza kutumia siku hiyo ambayo Queen Darleen ameweza kupata mtoto wake wa kwanza kabisa na mume wake huyo Isiaka, na akiwa anampongeza kwa kile ambacho amekipata. Kiukweli anasema kwamba ni jambo zuri pale ambapo mwanamke unakuwa umeweza kupata mtoto na ni furaha kubwa zaidi. Lakini anasema kwamba na kila mwanamke anatamani kuweza kuona binti yake au mtoto wake wa kiume yoyote yule atakayempata anakuwa na afya njema, na ni jambo zuri kama Queen Darleen ameweza kupata mtoto pasipokuwa na matatizo yoyote yale, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi ameweza kumwahidia mambo mengi zaidi mazuri, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa na muunganiko wa siku nyingi. Kwa hivyo naweza nikasema Queen Darleen kuishi kwake vizuri na watu ndicho kitu pekee ambacho hata bibie Zari the Boss Lady kimeonekana kwamba kimemfurahisha zaidi, na hatimaye hata kuweza kuahidi mambo mengi. Na hata hivyo inaonekana kabisa kwamba Zari yupo tayari kwa ajili ya kuja kumuona bibie Queen Darleen kutokana na jambo hili ambalo lipo mbele yake. Lakini mimi naweza nikasema familia nzima ya Platnumz, mtu mzima Diamond Platnumz imekuwaga haina jambo dogo hata siku moja. Kwa hivyo amini kabisa kwamba kuna ile issue ya 40 ambapo mtoto anatolewa baada ya siku 40. Hivyo basi naweza nikasema litafanyika bonge moja la surprise ambapo Queen Darleen mwenyewe hatoamini, na ni jambo ambalo kiukweli nimejaribu kufuatilia watu mbalimbali wameweza kumtakia mambo mengi na mambo mazuri zaidi. Na nikianza kwa Queen Darleen mwenyewe, alipoweza kuitoa taarifa hiyo alisema kwamba alhamdulillah, akatoa emoji za kumshukuru Mwenyezi Mungu tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, baby girl, kwa maana ya kwamba amepata mtoto wa kike. Na hapa unaenda moja kwa moja kwenye comments za watu hapa, nakuja kuona kuna mtu kama Uncle Shamte anasema alhamdulillah, lakini pia vile vile hapa Wema Sepetu anasema kwamba hongera kwa kile ambacho umekipata. Lakini Lavalava anasema kwamba niliwaambia mtoto wa kike mkanibishia. Ina maana kwamba Queen Lavalava ameanza masuala ya utabili. Lakini ukienda kwa Shilole anasema kwamba shida wangu hongera, kwa maana hivyo anaendelea kumpongeza. Lakini Zuchu pia ameweza kumpongeza na kutoa emoji za love, huku MC Pilipili akisema naye alhamdulillah. Sallam SK ambaye ni manager wa wasanii wa pale WCB anasema hongera sana, huku Fahyvanny mwenyewe akisema hongera sana. Aunty Ezekiel anasema kwamba hongera sana my love. Director Ken anasema hongera sana dada Queen Darleen na wengine wengi. K Jones ambaye ni mke wa Romy Jons yeye anasema hongera sana wifi, Mungu akukuzie. Huku watu wengi naendelea kupitia comments zao hapa kuweza kuona labda wale watu maarufu zaidi, lakini hapa namuona Cecilia anasema kwamba wow, congratulations mami, na huyu anasema hongera sana mke wangu. Ina maana huyu Msizwa ambaye ni mume wa dada yake au mdogo wake yule Esma Platnumz. Lakini hapa kuna mwingine anasema sana hongera sana sister, ala akukuzie vyema. Kiukweli ni jambo zuri ambalo kila mmoja anatamani kuona binti yake anaweza kupata mtoto, na hivyo basi kwa mzee Abdul mwenyewe baba yake na Diamond Platnumz aliweza kufungukia jambo hilo na kusema kwamba pale binti yake ambapo ataweza kujifungua vyema basi litakuwa ni jambo zuri na ni jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa mtu imara hapa pia na yeye anasema congrats ya sister. Wengi wanapenda, ni wengi sana wamempongeza, lakini naenda mpaka kwa huyu Quick Laka anasema kwamba hongera sana Auntie Kokolo. Wengi sana wamemtakia baraka na mambo mengi, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumtunzia vyema na kumlelea binti yake huyo. Lakini moja kwa moja sijaiona comments hapa ya Mama Dangote, lakini najaribu kuingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote kuweza kuona je, Mama Dangote anasema nini. Yeye kwa upande wake anasema kwamba haya Uncle Shamte, sasa ujipange, Queen Darleen ndio kasha kuletea kitu kipya kabisa, binti Isihaka, sisi wazee utuache, kwa maana ya kwamba yeye ni mzee amwache. Hivyo basi ni mambo ya utani ambayo kiukweli yanakuwa yanaleta raha sana, huku Uncle Shamte mwenyewe anakuja kujibu ile comments ambayo anakuja kujibu ile post ambayo ameiacha Mama Dangote, na anasema kwamba kwangu raha tu alhamdulillah. Maana yake moja kwa moja hapo ni jambo zuri, lakini hatujaona comments au ujumbe wowote ule ambao umeachwa na kaka yake kipenzi kabisa hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Bila shaka yeye atakuwa ameweza kumuona private zaidi dada yake, ambalo jambo zuri na mimi naweza nikasema anapaswa kupongezwa sana. Lakini jambo ambalo atalifanya Bibi Zari the Boss Lady, amini kabisa kwamba litawashangaza watu wengi, na hii ni kutokana kuishi vizuri kwake Queen Darleen na watu mbalimbali. Ndio maana leo hii watu wengi sana wameendelea kumpongeza, na ni jambo ambalo tunapaswa kujifunza kuishi vizuri na watu ili mambo yako yote yaende vyema. Ina maana kwamba pale hata Queen Darleen ambapo wakati mwingine ilikuwa inaonekana kwamba kuna sintofahamu kidogo kwa kaka yake na wifi yake huyo Zari, yeye bado alisimama kidete kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kupambana na kuona wifi yake anakuwa na furaha ile ile, kwa sababu tayari Diamond Platnumz alikuwa amekwisha mzalisha mrembo huyo kutoka nchini Afrika ya Kusini, na hivyo hakuwa na namna yoyote ile ya kuweza kusema labda ataweza akamwacha mrembo huyo katika mawazo au na nini. Yeye alisimama kidete na wifi yake na hata kumpa faraja pale ambapo alikuwa anastahili kupewa faraja hiyo. Lakini naenda kwenye akaunti ya Isihaka ambaye ni mume wake na Queen Darleen, yeye anasema kwamba ya ala, leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 10, tarehe ambayo haitakuja kujirudia. Umenijalia zawadi ambayo nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu mno, ila kwa ukubwa wako siku ya leo umeniletea, na sina ujanja na anasema si ujanja wetu bali ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na asante sana na pole mke wangu Queen Darleen. Anasema hivyo na nukuu, hujui tu furaha iliyopo kwenye moyo wangu kwa huyu malkia, na nina mengi siwezi kuandika yote, ila nasema alhamdulillah. Hivyo ndivyo ambavyo Isihaka mwenyewe aliishia. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa yembe bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.